Mtazamaji wa Kaskazinimix, leo nimekutana na wale ambao wanahusika katika wenye taarabu yao, niseme hivyo. Hapa niko na Khadija Kopa, niko na piga naye story. Khadija Kopa,
Hakuna mwenye taarabu yake. Taarabu ni ya watu wote, kila anapenda kuimba.
nyie ndo wakubwa kwenye taarabu.
Sema wakubwa.
Hadija Yusuf, mambo vipi?
Poa.
Uko mzima kabisa?
Mzima kabisa.
Okay, nianze na Hadija hapa. Unajua kuna Watanzania wengi sana ambao wanapenda sana mziki wa taarabu, lakini vile vile pia kama imeonekana sasa hivi mziki wa taarabu kama uwafikii kama jinsi ilivyokuwa zamani. Vipi hasa?
Tutawafikishaje na sisi hatuna maredio? Kufikisha kitu kwa mtu unajua ni kazi. Sisi wengine mpaka tukajenga haya majina yetu hapa, tulitangazwa. Nyimbo zetu zilipigwa wakati huo zilikuwa zinapigwa. Nyimbo ya Khadija Kopa ilikuwa unaweza ukaisikia kutwa nzima. Tulitangazwa kwenye magazeti, tulikuwa tunafuatiliwa, tunafanya kila kitu tukajulikana majina yetu hapa mpaka tupofikia. Sasa watatusikiaje ikiwa watu wa media hawafanyi kazi za taarabu, wanafanya kazi za Bongo Flava?
Okay, labda hamjawahi kufikiria kutengeneza au kurudisha ile mfumo wa kutengeneza album kama kuna wasanii ambao?
Sisi hakuna taarabu sio album babangu. Watu wa Bongo Flava ndo wameanza album juzi. Sisi taarabu album tangu miaka hiyo tunazo. Tuna kila aina ya albamu. Kila nyimbo zikitoka zinakuwa na albamu yake hii moja, nyimbo 4 albamu moja. Na tunazo albamu zetu ziko kwa mamu pale kwa nani ambao zamani tulikuwa tukiwauzia. Mpaka sasa hivi tuna albamu zetu. Japo hatujazifanyia video nyingine, lakini hakuna taarabu isiyokuwa na albamu. Taarabu huwezi kuuza moja moja. Lazima iwe na albamu.
Haya ni maneno ya Khadija Kopa. Turudi kwa mama wa mzee Yusuph hapa. We, kuna watu ambao wanatamani dada yake, haya dada yake, okay.
Sio mama, dada yake.
Tuangalie kamera hivi ili tuangalie vizuri. Eh bana, oya, tulia. Eh bana, tunazidi kuendelea kupiga story, tujue pia mawili matatu kutoka kwa Hadija Yusuph hapa. Wewe kama wewe, unahisi taarabu ifanyiwe kitu gani ili Watanzania pia waweze kuipata kwa wakati husika?
Media wafanye promo kwa wingi. Ndo promo hamna kama alivyosema mwenzangu, promo, taarabu ni promo.
Kwa wingi. Mmekuwa wageni waalikwa, mmeinvitiwa kuja kwenye uzinduzi wa kipindi kipya kabisa cha Pepeta ndani ya Classic FM, na nyie pia mmewakilisha waimba taarabu wenzenu. Kipi hasa mmekuja kuzungumza na hawa watu ili kuhakikisha kwamba tunasikia mziki wa taarabu unapigwa kwenye redio?
Tumekuja kukizungumza hiki kitu tunachokwambia wewe sasa hivi hapo, na ndio kilio chetu. Kila siku hiki ndio kilio chetu. Nyimbo za kila mtu zipigwe za taarabu, sio bongo flavor tu. Yaani hata wanaochipuka sasa hivi nyimbo zao wakiimba zipigwe, hata kama ni mbaya zipigwe ili wajulikane. Tunajulikana sisi tu, kwa nini wao hawajulikani wakati waimbaji wapo wengi?
Wengi sana walikuwa na misi combination ya Khadija Kopa akiwa Tot. Wapi Tot siku hizi?
Toti ipo. Ukizungumzia Toti kikundi cha siasa babangu. Kile sio kikundi cha kuburudisha. Enzi hizo ilipokuwa chama kimoja tulikuwa tunaburudisha. Sasa hivi ni vyama vingi. Toti wewe ikifika kampeni Toti utaiona tu. Serikali za mitaa zinakuja. Huna haja ya kuuliza. Utaiona kila upande.
Khadija Kopa ni moja kati ya wasanii wa muziki wa taarabu wa zamani na vile vile pia ni moja kati ya watu ambao ulishawahi kutamani kuwa mbunge na uwakilishe wasanii wenzako pale bungeni.
Unatamani, hakuna mtu asotamani kitu kizuri. Mtu utamani kupigwa mikwaju tu eti. Lakini ubunge unatamani, eh? Mimi nishakuwa mjumbe wa NEC unajua? Miaka 10 halmashauri kuu ya taifa baada ya kamati kuu ya chini yake mimi nishakuwa miaka 10.
Tanzania ndege yetu imezuiwa kule South Africa, na wewe kama msanii wa muziki wa taarabu, baada ya kusikia tatizo hili kilikuaffect vipi wewe kama msanii?
Sikujisikia vizuri kwa sababu sisi tunategemea uchumi wetu sasa hivi wenyewe. Rais wetu kahangaika kutuletea mandege na manini. Sikujisikia vizuri, lakini na hakika utaratibu wa serikali utafanywa na ndege yetu itarudi tu. Na wale walikuwa wamekusudia mabaya watashushuka tu na wataumbuka. Tanzania iko juu sasa hivi. Tunajidai kila tunapopita, tuna madege yetu, tunapanda kwenye Dreamliner. Kwa vyovyote sasa hivi kuna ushindani wa biashara, lazima mandege mengine yatakasirika. Kuna mandege hatuyapandi sasa hivi, tunapanda ya Tanzania tu sisi. Kwa sababu kwanza hayana hadhi, mandege ya Tanzania ndio ina hadhi, ndio tunaoipanda na ndio inojaa. Na wewe mwenyewe ukienda kwenye mambo ya tiketi, sasa hivi ndege zinojaa kwanza ni ya Tanzania, alafu ndio zinakuja zingine, vinakuja ndege nyingine. Kwa hiyo sasa lazima watu wanaona uchungu. Unajua kama tunavyooneana choyo kwenye makazi hizi kazi zetu, na kwenye biashara pia tunaoneana choyo. Lakini na hakika ndege yetu itarudi tu inshallah, maadamu rais wetu yupo, jembe lipo, na makamu wa rais Samia Suluhu na mwenyewe waziri mkuu, ndege itarudi na hakika.
Hapa kazi tu.
Hivi maisha ya msanii ambaye anafanya mziki wa taarabu ni mziki fulani hivi wenye michambo mingi sana. Pia na maisha ya msanii yule anatakiwa kuwa hivyo au ni tofauti?
Hamna, tukiwa kwenye stage jambo jingine tunawakilisha mambo mengine. Ukiwa kwenye maisha yako ya kawaida unakuwa mtu wa kawaida, inategemea kila mtu, mwingine mchangamfu, mwingine mpole. Mimi ni mchangamfu, niko hivi hivi. Niko mchangamfu, sio kama ninachamba watu, a a. Nasema na watu vizuri na watu wananipenda, tunacheka, tunafurahi.
Hayo ni maneno kutoka kwa Khadija Kopa. Lakini pia baada ya kusikia habari ya kuzuiwa kwa ndege ya Tanzania, ulijisikiaje wewe kama wewe ukiwa kama Mtanzania na ndege yenu, ndege yetu pia imezuiwa kwa?
Kama Mtanzania huwezi kujisikia vibaya, yani huwezi kujisikia vizuri, lazima ujisikie vibaya. Kwa sababu ile ni ndege yenu wa Tanzania. Na sisi tunajivunia cha kwetu wa Tanzania. Hatuwezi kujivunia cha mtu yoyote. Lazima tujivunie cha nyumbani.
Tuna miss sana jahazi, ipo au mmeamua kuisambaratisha?
Jahazi kama ndo kama hivyo ulivyosikia, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, mfalme mwenyewe kaacha jahazi lake, ndo hivyo. Lakini tupo tunaliburuza buruza kidogo kidogo.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo ndio mwendo.
Okay. Wasanii wa taarabu sasa hivi tumeanza kuona mnachanganya kidogo taarabu Bongo Flava. Vipi kwa Khadija Kopa, ulishe kufikiria sasa hivi kuchanganya mziki wa taarabu na Bongo Flava kidogo?
Mimi taarabu tu. Ukiona naimba Bongo Flava nimeitwa na watu wa Bongo Flava. Mimi mwimbaji wa taarabu baba. Nikiitwa na watu wa Bongo Flava naimba nao wengi, na wengine wanatoka hivi karibuni, shaingia studio tushaimba. Lakini mimi nikitoa nyimbo yangu ni taarabu tu.
Watazamaji wanakutazama kupitia Kaskazini Mix, hebu sema lolote kuhusiana na Bi Khadija Kopa, labda watarajie kitu gani kutoka kwako kwa sasa?
Mimi nadhani mnanijua Khadija Kopa maarufu, hakuna asonijua, labda mtoto anazaliwa leo. Mimi kazi yangu ni taarabu, na hivi karibuni mtaona nimetoa video zangu za nyimbo ambazo nilikuwa bado sijazifanyia video, na naingia location nafanya video mjini Chuo Kikuu, Wigi Linawasha, Mama Mkubwa, Mwanamke Jeuri na nyimbo nyingine ambazo sijafanya video. Mtaziona na zikitoka muzitafute, muziangalie, maana huko sasa hivi tunakoingiza hela. Huko kwengine hela zimefungika kidogo. Kwa hiyo huko ndio tunakoingiza hela sasa hivi kisasa zaidi. Na bado nipo na karibuni natoa nyimbo yangu nyingine mpya. Nitawapa habari siku nyingine nyimbo gani nataka kutoa.
Okay, na mtazamaji ambaye anatazama Kaskazini Mix na anatamani sana pia kuweza kusikia mambo mengi sana kutoka kwako wewe, vipi, labda kuna chochote ambacho unatamani kuambia watazamaji?
Mimi naambia watazamaji waendelee, yani mimi wananijua, lakini kuna waimbaji wengine ambao wanachipuka, wanaimba nyimbo zao, waendelee kusupport na mimi waendelee kunisupport nyimbo zangu nilizozitoa mpya, wazidi kunipa support.
Kwa upande wako hujawahi kufikiria kufanya mziki wa Bongo Flava na msanii wa Bongo Flava ukachanganya kidogo na taarabu?
Hiyo sio hobi yangu. Hobi yangu ni taarabu.
Wewe ni taarabu. Okay, basi nashukuru.
Mimi nimetoka kwenye mifupa ya taarabu. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye Bongo Flava.
Okay, asante sana, nikutakie pia siku njema.
Aya, nawe pia.
Wasalimie jahazi wote ambao tunawatamani kuwasikia, lakini ujue
Utawasikia inshallah.
hivi tofauti na jahazi hakuna wasanii wengine ambao uko nao kidogo unajaribu kuwatengeneza waje kwenye tupate wasanii wengine wa taarabu wengi zaidi?
Hapana, ila kwa anayetaka anakaribishwa.
Hivi ukiwa unataka kuimba taarabu ni lazima uwe na kipaji au unaweza ukafundishwa tu ukajua?
Yaani ukitaka kuimba taarabu, kama una hobi ya kuimba ile taarabu utaweza. Lakini kama hauna, wewe upo upo tu, basi hutaweza kuimba taarabu hata ukifundishwa vipi.
Kuna mtu anatamani kusikia sauti yako. Unajua unaweza ukaangalia mwili ukasema wewe anaweza kuimba taarabu kweli, au sasa hivi mwili umezidi na sauti imepotea. Tupe ladha kidogo.
Tu pengine wewe mkubwa, pengine mimi mdogo tu, huu mwili tu ndo majaliwa yangu.
Pate ladha kidogo, sauti ile yenye chiriku zake.
Si uongo, ni kweli, ni kweli, kazi ya Mungu haingiliwi. Kupewa nzuri hali, nzuri hali, na kingi hupunguziwi. Naitwa Hadija Yusuf, ukiweza unaweza kuniita Sauti ya Chiriku Original. Unaitizama Kaskazini Mix.